Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende?
Let me say this, ya kwamba wakati mwingine uweza ukaropokwa, na katika harakati za kuropokwa kwako ukizungumza uweza ukasema jambo ambalo pengine watu walikuwa wanajiuliza kwamba kwa nini mambo yanaendelea hivi? Kwa nini mambo yapo jinsi ambavyo yapo? Kwa nini hao watu wanatufanyia haya mambo ambayo wanatufanyia? Ila hali hatukutarajia haya mambo kama haya yafanyike kwetu. Sasa mtazamaji, kwenye video hii ningependa kuzungumza kuhusu kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna jambo ambalo Farouk Kibet alizungumzia kanisani. Na lingine, tuzungumze kuhusu Rigathi Gachagua na the force that Rigathi Gachagua is going to drive in or is going to bring into Kenyan politics. Lakini kabla hapo mtazamaji, ningependa kukumbusha kwamba iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, tafadhali usikose kubonyeza alama ya subscription, alafu pia ukabonyeza kengele ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi kwako mtazamaji kupata. Vile vile ningependa kushukuru wale watu ambao tayari washanipa support yako, kwa sababu bila shaka bila support yako hii channel haiwezi kuwa pale ambapo imekuwa. Tukirudi kwenye mjadala mtazamaji, nilikuwa nazungumza, lakini kabla tujaenda sana, wacha tumsikize Farouk Kibet akizungumza.
Sana. Haya. Kwanza niseme ya kwamba mimi nachukua fursa hii kushukuru kanisa kwa jumla, neno ambaye tumehubiriwa, na ndio maana tunasema wakati tumekusanyika, shetani hana mpango na sisi. Sisi ndio tuko na mpango ya kumshinda shetani. Jambo la pili ni kwamba hata na wakati huo huo, wakati shetani anatuchekelea kwa sababu tuko busy, sisi tunamwambia tunamwabudu shetani kanisani. Yeye atashindwa na sisi tunaabudu Mungu kanisani, maana shetani ataondoka kanisa. Ndio Wakristo na wauliza shetani afanye namna gani?
Sasa huyo ni Farouk Kibet. Farouk Kibet anasema ya kwamba sisi tunamwabudu shetani. Okay, let me say this. At one point tunaweza tukasema kwamba is a slip of the tongue. But on the other hand, hapo kwa slip of the tongue ukijaribu kuangalia yale mambo ambayo yamefanyika, haya mambo yamekuwa yakifanyika kwenye serikali na mambo mengi, mtazamaji, utakuja na kugundua kwamba it's more than a slip of the tongue. Na niliwaambia kwamba hao viongozi sometimes they say the truth, Sometimes they just say the truth out of bitterness. Unasikia tu mtu amekasirika, na hapo kwa kukasirika kwake unasikia tu amesema jambo ambalo nyinyi watu mlikuwa mnataka kujua kwa nini hili jambo linafanyika hivi. Sasa imagine huyo ni Farouk Kibet anatuambia sisi ya kwamba wanaabudu shetani. No, okay, najua pengine watu watasema kwamba is a slip of the tongue. Of course nimesema it might be a slip of the tongue. Lakini why say that tunamwabudu shetani? Another thing, huyu Farouk Kibet anatoa hela wapi ya kupeana sijui shilingi sijui ngapi, shilingi 50,000 just to buy uniform? 50,000. Okay, najua kwao si pesa mingi, lakini we, jambo lingine mtazamaji, tuzungumze kidogo kuhusu Rigathi Gachagua, na niseme hivi ya kwamba Rigathi Gachagua is a force, na nimekuja nikagundua that kwa opposition, in the whole of opposition, hakuna mtu ambaye anaweza kakusanya watu. Like hakuna mtu ambaye anaweza amua na akusanye watu bila kupanga mkutano yote kama si Rigathi Gachagua. Like jana Rigathi Gachagua alikuwa sijui alikuwa ametoka wapi? Gatundu ama alikuwa ametoka wapi? Na alikuwa anapita Githurai. Imagine kunanyesha, Gachagua anapita Githurai. Na anawaambia vizuri kwamba nilikuwa napita Githurai, nimetoka Gatundu, nilikuwa napita Githurai, lakini nimeamua nisimame niwasalimie tu. Yani just the abrupt meeting. Like, yani watu wakisikia tu Gachagua akizungumza wanajaa.
Kasongo aende asiende? Atembee asitembee?
Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Watu wa Githurai, nilikuwa napita natoka Gatundu nikasema niwasalimie, hata kama iko mvua. Nyinyi ni watu wangu, tumeumia pamoja. Huyu mtu alitudanganya. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Sasa watu ya Githurai, huyu mtu alikuja na Biblia, alikuwa ni fisi, amevaa ngozi ya kondoo, akatudanganya, akaharibu uchumi, akasema atatuweka pesa kwa mfuko, akatoa ile kidogo tulikuwa naye, akaharibu mambo ya matibabu, ameharibu mambo ya masomo, ameua watoto wetu wa Gen Z. Aende asiende? Aende asiende? William Ruto ameua watoto wetu wa Gen Z na ametukosea sana, kwa sababu tulimchagua, hatukuwa na habari atakuja kuua watoto wetu. Aende asiende? Aende asiende? Muko tayari tumfukuze? Muko tayari? Mimi nimeungana na viongozi wengine, Mama Martha Karua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, Fred Matiang'i, Riggy G mwenyewe, na sisi tutatoa kiongozi mmoja ya kupambana na Kasongo. Wakiamua ni mimi, nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Aende asiende? Githurai oye! Githurai oye! Githurai oye! Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya. Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Hawa watoto wetu wa Gen Z, mchukue vitambulisho. Mmechukua vitambulisho, alafu muandikishe kura, alafu mtatusaidia kufukuza Kasongo. Tumekubaliana.
Si mbaya. Na pia nimemsikiza akisema kwamba ikiwa hao watu watakubali kumsupport awe rais, atamenyana na William Ruto mapema sana. Pia si mbaya. Lakini in my opinion, bado nazidi kusema hivi that if Gachagua is very wise, and I know he's a very smart guy, asikubali kusimama. Gachagua asikubali kusimama kuwa rais because that will be the end of him kabisa.
Sisi hatuwezi kosana. Sisi tutaketi tutoe mtu mmoja. Kama ni mimi nitatolewa, si mtu nitapeleka kama baisikeli ya kuibiwa. Eh? So na tunasema we'll agree. Kama ni mimi au wengine wote wataniunga mkono. Ikisemekana si mimi ni Kalonzo, sisi yote tutamuunga mkono. Ikisemekana si mimi si Kalonzo ni Wamalwa, sisi yote tutamuunga mkono. Isiposemekana, ikiwa sisi yote ni Martha Karua, sisi yote tutamuunga mkono. Ikisemekana sisi sote ni Matiang'i, sisi tutamuunga mkono. Bora tutoe one. Hapo mko tayari? Mtu mmoja peke yake. Na hao wanaomba Mungu ati tukosane, na nyinyi muombe Mungu tukae pamoja. Mnaona kama Mungu atasikiza nani? Eh? Mungu atasikiza nani? Mtatuombea? Mtuombee tukae pamoja.
I think we have to understand Is that people don't love Gachagua, but people love what he does. Kuna tofauti kati ya watu kukupenda na watu kupenda kile ambacho unakifanya. Sasa watu hawapendi Gachagua the person. Watu wanapenda yale mambo ambayo Gachagua anafanya, to expose the government. So hapo ndo watu wanataka Gachagua awe. Yeye atuambie nini kimefanyika. So wasiseme kwamba yeye anataka kuwa rais. Au hata wasiseme wanataka kumsupport Martha, wasupport Matiang'i. Wakiamua kusupport Matiang'i, wasupport Matiang'i, na either Kalonzo ama yeye mtu mmoja awe naibu wa rais ni sawa. Lakini pia naona wako na tamaa, wanaweza kamua that two vice presidents, two deputy, like Kalonzo Musyoka alikuwa vice president wa Kibaki, alafu Gachagua amekuwa deputy president wa Ruto. So wanaweza wakaamua kwamba hao watu wawili wanawania kiti, mmoja anasimama na mmoja anamsaidia, alafu wengine wakuwe ma CSS na wa hold those offices, which is not bad. But now we have to look at, we really want to fight William Ruto. Like that is the main thing. The main thing is to fight William Ruto. Do you think Kalonzo Musyoka has got what it takes to be the president? Do you think Matiang'i has got what it takes to be the president? Okay, kwa hiyo position tuna Kioni, tuna Eugene Wamalwa, Gachagua yuko hapo, Martha Karua yuko hapo, Matiang'i yuko hapo, Muturi yuko hapo. Na nani, I think Natembeya pia anaweza ungana nao. Kwa katikati yao watu wote, wewe ni nani unadhania, unahisia kwamba has got what it takes to be the president of the Republic of Kenya? Mtazamaji, naomba uniambie maoni yako kwenye sehemu ya maoni, tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.